Ambaye anakaa na huyo mtoto nyumbani anakuanga mama. Ndio leo tumekuja hapa pia kuanzisha rasmi kupeleka watoto wetu shule na kuwapatia basari. Na nataka kuhakikishia wakina mama, hakuna mtoto wa mama ambaye atabaki shule sababu hana karo ya kwenda shule. We are going to do whatever we can to ensure every child in the hands of our mothers is able to go to school, is able to realize his God-given dream. Cha mwisho pia nataka kuhakikishia kina mama, sababu kama kuna wanabiashara wazuri, kama kuna watu ambao vikundi vyao vimeweza kwenda mbele na kujenga dunia hii, ni vikundi vya kina mama. That's why nimeinstruct office yetu in the next 2 weeks tunaanza kupatia vikundi vyetu vya kina mama pesa ya Uwezo Fund na pesa ya kina mama.
Mama ndiye nguzo ya boma. Nahimiza wamama wenzangu, mjiunge kwa vikundi. Mama mwenye hayuko kwa kikundi amepotea. Kwa vikundi tuko na mafunzo mengi. Kwa kikundi utaweka shilingi yako 1, shilingi yako 2, ikirudi mtoto anaenda shule. Msikae tu akina mama mkingojea ati county government mlipie, ati CDF mlipie. Ndio watamlipia, lakini jaribu, mama ndio ujaribu masomo ya watoto, muhakikishe ya kwamba watoto wetu wamesoma. Mtoto akisoma maisha yanakuwa rahisi.
Lakini nashukuru sana mheshimiwa, uendelee hivyo, ushike wamama wa Webuye East. Tulikuwa tumepotea sana, saizi umeturudisha. Na kuomba uangalie watoto wetu wasijana, uwafunze vile unasema unawapea karo, tunashukuru, wasipate mimba za mapema.
Nikasema lazima tushirikiane. Kwa hivyo nawasihi mtembee vizuri, nasi kama county lazima pia tunasherehekea, tunasema pia tunaweka pesa kidogo kufunza watoto wetu. Kwa hivyo katika kaunti ya Bungoma, na hakika ya kwamba gavana wetu Bwana Lusaka ameweka pesa ambayo anasaidia watoto wetu, na mama vile mnashikana, pia sisi kaunti tunawashika pia mkono, tunasema tuendee pamoja kama Bungoma County na siku ya mama, sisi tuko sawa, Webuye East tuko sawa, tumesimama pamoja.